Sisi mpaka wetu tunaojua mpaka hivi leo ni pale kwenye Mkomba. Na wewe mchora ramani huwezi ukachora ramani kwenye nchi ya watu. Na hii ardhi sisi ni ya kwetu.
Wa mpaka wa Kwenjugo na Misima. Kupitia maelekezo ya wazee wetu, hata wakati ule wa Azimio la Arusha, wazee walikutana sehemu ambayo inaitwa Komkomba. Wazee wa Kwenjugo walikaa pale, wazee wa Misima walikaa pale. Wakasema sasa baada ya kukutana, watu wanaanzia pale kama ndio mpaka wao. Wa Misima wanarudi, wa Kwenjugo nao wanakwenda. Bahati nzuri na sisi tulipowakuta, bikoni zikaja zikawekwa.
Kwanza tusisumbuane. Sisi haturiziki. Hii mipaka inawekwa na GPS. Watafute viongozi waliopita wakupe GPS inasemaje.
GPS ndio hii tuifuata.
Sawa. Sikiliza.
Inasoma wapi?
Usituletee wale ambao wanabadilisha.
Tunataka ile GPS ya mwanzo.
Bila serikali kukutana.
Sisi tunapajua hapo.
GPS Ngoja.
Ngoja sasa.
Mwenyekiti amemaliza.
Sikiliza. Sikiliza niwaambie.
Kasema hivi.
Tutabishana bure tu bila sababu.
Mwenyekiti kasema amemaliza jambo jamani.
Tutabishana bila sababu.
Kasema hivi, kilichokuja kuonyeshwa ni hiki.
Mwisho Sawa.
Mmeridhika? Alhamdulillah. Hamkuridhika?
Tunarudi mwanzo.
Mnaenda kukaa.
Tunarudi kukaa.
Lakini mwenyekiti, kuna jambo nikwambie. Peleka watu. Yeye kaletewa ramani.
Yaani nisingekuja hapa. Nisingekuja hapa ndugu zangu, haya msingeyajua.
Sana.
Mimi nimekuja tujue. Bila kuja hapa ningejua kama ramani inazungumzia hapa.
Si kabisa msingejua.
Msingejua. Mimi nimekuja tujue kwamba ramani ambayo tunao sisi inazungumzia hapa ndio mpaka wa Mabanda na Kwenjugo. Seme.
Mwenyekiti kwanza hapa amefanya jambo moja zuri sana.
Sahihi. Akimabishano wala hakuna hapa. Sisi mimi kazi yangu niwe kuonyesheni mpaka ambao serikali wanasema hapa ndio mpaka wa kata ya Kwenjugo na mpaka wa kata ya Mabanda.
Umemaliza jambo. Chairman.
Ndio kazi yangu niliyoifuata.
Mabanda.
Jambo lingine niwaambieni. Jambo lingine niwaambieni. Mpaka haupokonyi ardhi ya mtu. Yaani mipaka hii haumpokonyi mtu ardhi yake kwamba yuko huku ndio anapokonywa ardhi kwa sababu kaja huku. Hapana. Ardhi ya mtu itabaki hata kama yuko wapi. Mpaka utabaki hivyo ulivyo. Ardhi yake itabaki hivyo ilivyo. Hata kama kuna nyumba iko huku na yeye anaishi huku. Yaani akili yake na fikira zake zilikuwa zinamwambia mimi naishi Mabanda. Akili anaambia leo bana hapo ulipojenga ni Kwenjugo. Sio nyumba inakwenda kubomolewa kwa sababu yeye kaambiwa anaishi Kwenjugo. Hapana. Ardhi yake analima hapa, lakini mpaka unaonyesha kwamba hapa ni Mabanda.
Na ndio maana sisi tumenyamaza, wanalima lakini sisi tumenyamaza.
Hakuna malalamiko yote kwenye hilo. Hakuna kelele yote hapa.
Mimi mwenyekiti, niombe jambo. Ndugu zangu wa Mabanda na ndugu zangu wa Kwenjugo. Huu sio mpango kwamba kuna mtu wa Kwenjugo kaenda kulalamika wala mtu wa Mabanda kaenda kulalamika. Ni wakati tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, watu walienda wakilalamika, mimi mbona naitika huku wakati niko huku? Majibu ya mwenyekiti ni kwamba subirini uchaguzi uishi. Ukiisha nitaenda kutatua hayo matatizo. Ili asitatue moja kwa moja, akaenda halmashauri. Naomba wataalamu niambatane nao kujua mpaka wa kata na kata, wala sio mtaa na mtaa. Na hili zoezi tuna wiki ya pili. Lakini hii wala sio kero, mseme mwenyekiti amekuja kutatua kero zilizoletwa wakati wa uchaguzi. Sisi tunatambulika tuko huku, mbona leo tunaambiwa tuwe huku? Hilo ndio lililomleta mwenyekiti. Mimi mwenyewe na mimi nimemegewa kipande hivyo hivyo. Tunaomba wataalamu mje mtuletee ramani iliyopo halmashauri ya mji. Wataalamu wakaambiwa ramani ni hii hapa, ndio tunaitambua, sio kwamba imechorwa upya. Alipoleta ramani akaambia sasa tuongoze. Wakasema hatuwezi kukuongoza kwa ramani mpaka tukafunge mashine ile pale satellite. Kwa wale ndugu zangu walikuwa wanasema tunataka GPS. GPS ndio ile, hata ije wapi italetwa ni ile. Ndio maana ya GPS. Lakini mwisho sisi tunapotambua hii mipaka hatujasema lazima sasa huyu wa hapa kipande hiki kihame huku hapa aache.
Achane hapo.
Ni mipaka ya kiutawala, kwamba Omari huyu ni mwenyekiti wa mtaa huku, akija anajua mimi naishia hapa.
Utawala. Diwani anakuja mpaka hapa. Watu wangu hawa.
Niombe tuwe na ule uelewa wa pamoja. Kwanza tutoke kwenye dira ya kusema ramani ya 2007. Ile 2007 ilikuwa ni mipaka ya kijiji na kijiji.
Ilikuwa hivi.
Tukahama 2010 tukaingia halmashauri ya mji mdogo.
Mamlaka
Kwa maana
Mamlaka inapoenda mnahama tena mnafika 2014 ndio tukaa tunaunda mitaa sasa.
ya mwaka 99
Tuko kwenye halmashauri ya mji. Hapa tena kanuni inaenda inabadilika. Ndio maana ile lugha mnasema mkurugenzi kasema ardhi ni mali
ya mkurugenzi.
Ya serikali,
lakini mkiwa kwenye vijiji ardhi ni mali ya
za vijiji.
ya vijiji.
Sahihi bwana.
Sheria namba 5 mwaka 99.
Na ndio maana hata sisi ukisoma zile sheria watendaji wapo.
Umemaliza. Sahihi.
Hata
Chairman. Kabisa.
Naomba tu miongoni mwa hayo mkaandike.
Wagosinyiwe dino disila.
Na hiyo aliyozungumzia hicho ni kipengele cha ardhi.
Hizo mimi ni hatua za ardhi ninazozungumza.
Tunachozungumzia ardhi ni
Wakati ukiongea hapa kuna lingine litakungoja mbele, aidha kupokea watu au kunyang'anywa watu kwa ajili ya siku ya mita tunazotakiwa kwa kila mtaa.
mabadiliko.
Mwenyekiti ameshatuletea maelekezo haya, hayana sababu ya kumuuliza majibu yake hapa. Sisi tukakae tuone kwamba ramani ikoje, tunakubaliana nayo, hatukubaliani nayo, kwa nini tunakubaliana nayo, kwa nini hatukubaliani nayo.
Kwa nini hatukubaliani nayo? Sahihi.
Hapo namuuliza mwenyekiti, katika lipi?